Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala: fa in tabu wa aqamu ssalata wa atau zakata fa ikhwanukum fi ddin. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ikiwa watatubia na wakasimamisha swala na wakatoa zaka, fa ikhwanukum fi ddin, basi hao ni ndugu zenu katika dini. Watukufu Islamu, hutuba yangu ya leo nitamzungumzia hukumu ya mtu mwenye kuacha swala. Watu ambao wanaacha swala ni wengi, na watu wanajua umuhimu wa swala, lakini bado kuna watu mpaka leo hawaswali. Na maudhui hii ya kuwahimiza watu kuja kusimamisha ibada ya swala ni maudhui ambayo inatakiwa kila wakati watu wakumbushwe, kwa sababu bado kuna kundi la watu wengi ambao hawaswali. Lakini kuna maneno ambayo huwa tunazungumza kuhusiana na mtu mwenye kuacha swala. Je, ni ndugu yetu, manake ni Muislamu au si Muislamu? Maneno kama haya tokea zamani na mpaka sasa bado yanazungumzwa, na ni maswali ambayo bado yanaulizwa kuwa je, asiyeswali ni Muislamu au si Muislamu? Ndugu zangu katika imani, wanawachuoni wamekwenda mbali sana kumzungumza mtu ambaye haswali. Kuna watu inapita miaka na miaka, lakini yeye haswali. Kwa nini? Yawezekana ima hajajua umuhimu wa swala, au yawezekana amejua umuhimu wa swala lakini akaamua yeye kuto kuswali kwa sababu ya uvivu au uzembe. Watukufu Islamu, masala ya kuswali, masala ya kusimamisha swala ni masala ambayo ndani ya Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zimetilia mkazo mno kwa Muislamu. Ndani ya Suratul Maun Allah subhanahu wa ta'ala asema fawailul lilmusallin, adhabu kali na ole wao wale wenye kuswali, alladhina ambao an salatihim, kutokana na swala zao, sahun, ni wenye kuzembea. Wanawachuoni wa tafsiri wanasema sahun manake ni watu ambao wanajichagulia swala za kuswali. Mtu anaangalia dhuhuri hii ni nyepesi kidogo, mwingine anaona alasiri hii na afadhali kwangu, lakini magharibi, isha, alfajiri humuoni akiswali. Allah anasema watu hawa ambao wanachagua swala za kuswali, fawailul lilmusallin, ole wao watu hawa ambao wanajichagulia swala za kuswali, sio kuwa haswali, anaswali lakini anajichagulia swala ya kuswali. Sasa lete fikra, rudisha fikra yako kwa Muislamu ambaye maisha yake haswali, miaka na miaka haswali. Kuna wengine sasa hivi anasubiria Ramadhani ije ndio anunue kanzu aingie msikitini. Mwingine akasubiria labda Ijumaa hadi Ijumaa ndio ataswali. Mwingine akaona Idi hadi Idi ndio ataswali. Kinyume na hivyo hutomuona ndani ya msikiti akija kuswali. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anatoa tahadhari, fawailul lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun. Halafu ajabu zaidi, tunaposoma ndani ya Qur'ani tunagundua hata wanafiki walikuwa wakiswali.
Lakini katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, laqad hamamtu an amura bis-salati fatuqamu thumma antaliqu birijalin ma'ahum huzamun minan nari. Mtume asema hakika nimeazimia isimamishwe swala, kisha mimi niondoke na kundi la watu twende katika majumba ya watu ambao hawaji kuswali na sisi hapa, niende nikachome nyumba zao, niende nikachome nyumba zao. Mtume asema nimetamani swala ikimiwe, kisha achukue kundi la watu wengine waswali, achukue kundi la watu wakiwa na kuni, waende katika nyumba za watu ambao hawaswali, aende akachome nyumba zao. Kwa nini hawaji kuswali? Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuna jambo ambalo alikuwa akilitilia umuhimu kama jambo la swala. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku anakufa anawaambia maswahaba, usikum bisalati wama malakat aymanukum, na wahusia musimamishe swala. Mtume anakufa, swala imefaradhishwa tangu mtume yuko Makka, lakini mtume anakufa Madina, bado anawahimiza Waislamu, jamani, swala swala swala. Tena sio swali peke yako, na hawa waliokuwa chini yako pia uwaamrishe waende wakaswali. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, muru auladakum bisalati wa hum abna'u sab'i sinin, waamrisheni watoto wenu waende wakaswali wakiwa na miaka 7. Wadribuhum alaiha, na muwapige wanapoiacha swala, wa hum abna'u ashrin, wakiwa ni watoto wa miaka 10. Kuna kijana amefikisha miaka 10 aswali, chapa, mpige, mwadhibu. Lakini tuko na watoto wengi tunakuja kuswali pia hatuji nao, lakini pia hatuwaulizi, je, mumeswali? Na wewe baba ndiyo kiongozi katika familia yako. Tunasema kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kila mmoja ataulizwa katika jukumu ambalo amepewa. Ndugu zangu katika imani, swala ni jambo zito sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama as-salah. Hilo ndio jambo la kwanza siku ya Kiyama ukifufuliwa, jambo la kwanza kuhesabiwa ni swala. Ikiwa swala hakuna, matendo yote yaliyobakia hayana kazi. Ndugu zangu katika imani, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amewahimiza maswahaba na Waislamu kwa ujumla lazima wasimamishe swala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, fa in tabu wa aqamu salata wa atau zakata fa ikhwanukum fi din, ikiwa wasiokuwa Waislamu pale watakaposilimu wakatubia, si kutubia tu, na wakasimamisha swala na wakatoa zaka kama wako na uwezo, basi hao ni ndugu zenu katika dini. Manake kama hawajatubia, kama hawajasimamisha swala, bado hao sio ndugu zetu katika dini. Hayo ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in tabu wa aqamu salata wa atau zakata fa ikhwanukum fi dini, hao watakuwa ni ndugu zenu katika dini kwa muda wa kuwa wanasimamisha ibada ya swala. Ibada ya swala, Waislamu wenyewe wameanza kuipoteza ibada ya swala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawati fasawfa yalqawna ghayya. Kuna vizazi vilikuja, vizazi hivyo vikawa vinapoteza swala. Allah subhanahu wa ta'ala asema vizazi hivyo vitapata adhabu kali, vitaingia katika moto wa Jahannam. Kwa nini? Kwa sababu ya kuipoteza swala.
Na baadhi ya mufassirini wako wanaosema miongoni mwa mtu kuipoteza swala ni pale atakapoiswali swala yake bila ya kuwa na ilmu na hiyo swala, kama Mtume alivyosema, wa inna rajula, kuna mtu la yusalli 60 sana, atakuja kuswali miaka 60, ma tukbalu minhu sala, lakini hana swala iliyokubalika mbele ya Allah. Kwa nini? Mtume akasema la'allahu yutimmu rukua wala yutimmu sujud, huenda rukuu yake ni nzuri lakini sijida yake si nzuri. Kwa hiyo ile swala mbele ya Allah haikubaliki. Allah hakubali ibada bila ya ilmu. Huu ni umuhimu wa swala na umuhimu wa mtu kwenda kusoma ilmu ya swala. Mashekhe wako, misikiti iko na maimamu, iko na mashekhe, lakini bado watu pia hawaswali, watu hawajajua umuhimu wa swala, watu hawana ilmu ya swala. Ndugu zangu katika imani, swala ni jambo zito, ni jambo kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na wanawachuoni wanasema ili kujua ukubwa wa swala, swala Mtume alikwenda kufaradhishiwa mbinguni, alienda huko akapatiwa hii swala, hakuletewa malaika. Mtume alichukuliwa akaenda kukabidhiwa hii swala. Halafu siku ya pili akaja Jibril kuja kumfunza Mtume namna ya kuiswali. Manake swala lazima uwe na mwalimu. Ndugu zangu katika imani, muda mwingine yawezekana watu hawaswali kutokana ya kuwa hawajui namna ya kuswali, hawajui namna ya kutawadha. Lakini huu ni uzembe. Kwa nini? Kwa sababu walimu na mashehe wako. Leo ni ajabu Tanga hii ilivyokuwa na madarisi nyingi, ilivyokuwa na mashehe wengi, lakini bado watu hawajajua umuhimu wa swala. Idadi yetu hapa ndani kama tutalinganisha na idadi ya waliokuwa nje, idadi ya waliokuwa nje ni nyingi kuliko idadi yetu. Na watu wanahangaika kuna maisha yao, watu wanaswali, watu hawana habari. Anaona na mtu anataraji kuwa ataipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanachuoni Ahmad Zainuddin kwenye kitabu chake Fathul Muin anasema, innama tajibu almaktubatu ala kulli muslimin mukallafin tahirin, hakika ni wajibu kwa Muislamu kuswali swala ya faradhi. Kisha akasema wayuktalu almuslimu almukallafu at-tahiru haddan bidharbi unuqin in akhrajaha ay almaktubata amidan an waqti jam'in laha. Anasema ni wajibu kwa Muislamu kusimamisha ibada ya swala, na Muislamu huyu atauliwa ikiwa swala ya faradhi ataitoa nje ya muda wake kwa kusudi. Kama kuna dola ya Kiislamu, mtu huyu anauliwa. Kwa nini amesema maneno haya? Kwenye vitabu vya fiqhi kuna khilafu kubwa ya wanawachuoni kuhusu mtu ambaye anaacha swala. Je, ni Muislamu au si Muislamu? Jumhuri ya wanawachuoni, wengi katika wanawachuoni wanasema ya kuwa mtu asiyeswali si Muislamu. Kwa nini? Kwa sababu Mtume anasema alfarqu, tofauti yetu sisi, alahdu alladhi bainana, tofauti yetu sisi na wasiokuwa Waislamu, as-salatu ni swala, faman tarakaha faqad kafara, mwenye kuiacha swala, Mtume anasema huyo amekufuru, ameingia kwenye ukafiri. Kupitia hadithi hii kuna wanaochuoni wanasema Muislamu ambaye ataacha swala ima kwa kusudi au kwa kupinga, basi huyo si Muislamu. Lakini mwanachuoni Alimamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala, yeye akasema mtu ambaye anaacha swala ima kwa kusudi, huyu anakuwa ni Muislamu, Lakini lazima auliwe. Huyu ni Muislamu, lakini lazima auliwe kama ataendelea kuiacha swala. Hayo ndio maneno ya Al-Imamu Shafi'i, anasema yustatabu, atatakiwa alete toba. Kwa nini aache swala? Wa illa, asipoleta toba, kutila, basi huyu atauliwa, ikiwa ni taaziri, kuadabishwa kwa kitendo hicho cha kuiacha swala. Kwa hiyo wanawachuoni ambao hawajamkufurisha mtu mwenye kuiacha swala wanasema huyo auliwe, lakini wengine wakasema hapana, asiuliwe, bali huyo ni kafiri. Na Sheikh Swaleh Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala anasema tena mtu huyu ambaye atakufa hali ya kuwa ni tariku swala, basi mtu huyu asizikwe katika makaburi ya Waislamu, wala asiswaliwe wala asioshwe, kwa sababu amekufa kifo ambacho sio cha Kiislamu. Ndugu zangu katika imani, Sahaba Abdullahi ibn Shaqiq anasema kana ashabu Muhammadin, ilikuwa masahaba wa Mtume, la yarauna shay'an tarkuhu kufrun ghaira sala, ilikuwa masahaba wa Mtume hawaoni kama kuna jambo kubwa Muislamu anapoliacha anaingia kwenye ukafiri kama swala. Na iko riwaya nyingine, ilikuwa maswahaba wasipomuona mtu msikitini basi wanasema labda ni mnafiki, kwa nini haji msikitini? Kwa hiyo maswahaba wa Mtume ilikuwa hawaoni jambo kubwa ambalo lamwingiza mtu kwenye ukafiri kama kitendo cha kuiacha ibada ya swala. Kwa hiyo kusimamisha swala kwa Muislamu ni lazima. Na wanawachuoni katika fiqhi, mtu ambaye hasimamishi ibada ya swala wanasema huyu ni hayawan ghairu muhtaram. Mwenye kitabu Sahibu Safinatun Naja anasema asbabu at-tayammum thalatha, sababu za mtu kutayammam ni tatu. Sababu za mtu kutayammam ni tatu. Sababu ya kwanza akasema ni faqdul ma, mtu akikosa maji anatayammam. Sababu ya pili wal marad, mtu akiwa na maradhi anatayammam. Lakini sababu ya tatu akasema walihtiyaju ilaihi li'atshin muhtaramin, ni pale ambapo mtu yuko na maji kisha anamuona labda pana mbuzi pale, pana kondoo, anataka kufa, na yeye yuko na maji, hana maji mengine, basi maji haya anaruhusiwa kumpa mbuzi anywe, alafu yeye atatayammam. Kisha akasema lakini maji hayo asimpatie mtu ambaye ni tariku swala. Yani kama niko na maji halafu ninamwona kuna mtu anakufa pale, ana kiu ya maji, na mtu yule ni tariku swala, basi afe tu, siwezi kumpatia maji. Kwa nini? Yule anaitwa ni hayawan ghairu muhtaram, hana heshima. Kama ameshindwa kutekeleza ibada za Mola wake, huyo hana thamani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ndiyo maelezo ambayo wanawachuoni wamekuja nayo kuhusiana na mtu ambaye ni mwenye kuiacha swala. Ni jambo zito sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bima fihi min al ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barr.